Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ummati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nakupendeni sana nyote dunia nzima, na hii ndio ilikuwa sifa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hajaletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye dunia hii ili atuonie huruma sote sisi, na huruma kubwa kabisa. Vipi tutoke kwenye maasi na tuingie kwenye mambo mazuri, hata yaumul qiyama Rasul sallallahu alaihi wasallam tukumbatie kwenye jannatul firdaus. Amin ya rabbil alamin. Kwa hivyo leo nimependa kutoa kisa hii, hadithi hii ambao inazungumza kidogo umuhimu wa hijab, inazungumza umuhimu wa hijab. Kuna mtoto wa kike alikuwa akaikamata dini yake vizuri, alikuwa anavaa hijabu yake, lakini akajiwa na watu ambao hawa watu kidogo walipitiwa na shetani, wakamwambia vua hijabu yako hiyo, we uso wako mzuri, haina haja kuufunika uko unaonekana. Lakini nini alisema huyu mtoto wa kike? Akasema hijabu hii ninayoifunga basi utakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala na ufunga mlango wa motoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kilichokuwa adhim kama kuifata amri yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na kufata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa fina. Ndugu zangu, nyinyi na sisi, hakuna kitu kama kuikamata amri yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tuikamate daima amri yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala, kwenye mvua kama hizi, kwenye jua, kwenye joto, kwenye baridi, kwenye shida, kwenye raha, hatta nalqa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa radhi anna. Amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.